Huduma ya RGCM Maskani ya Mungu na Watu Wake iliyopo Goba Center, Dar es Salaam, chini ya mtumishi wa Mungu Evangelist Daniel Joshuan, wanakukaribisha katika ibada mbalimbali. Siku ya Ijumaa ni saa 10 kamili jioni na Jumapili ni kuanzia saa 4 kamili asubuhi na kuendelea. Ili kufika katika huduma ya RGCM popote pale unapotokea katika jiji la Dar es Salaam, panda daladala zinazoelekea Goba na ushuke kituo cha Goba Center. Unaweza kufuatilia ibada zetu kupitia YouTube akaunti ya RGC Ministry. Kwa mawasiliano tumia namba 0764711544. Karibu katika huduma ya RGCM Maskani ya Mungu na Watu Wake, ambapo wengi hufunguliwa na kuponywa.
Receive your sight.
Pokea kuona.
Macho ya rohoni yanafunguliwa.
The spiritual eyes.
It is a time. Anga limefunguka kwa ajili ya wewe kupaa. Huu ndio wakati wenyewe. Go! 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 New dimension. Let eagle arise. Rebraka paradia. If you can speak in tongues, speak in tongues. Nguvu bado ipo, nguvu bado ipo. Inapita hadi kule mwisho, hadi kule mwisho. Unajazwa. Can you raise up your voice and receive the power of the Holy Ghost? Rabakatanda rabakai, rabakashonda raba. Oh yes. Tunasujudu mbele zako tunasema una wewe Baba, wewe Baba. Tunainua mikono tunasema unastahili, unastahili heshima. Unastahili, unastahili. Oh, mimi ninakuabudu Baba, mimi ninakuabudu, mbele zako na inama, Yesu ninakuabudu, mikono yangu nainua, Yesu ninakuabudu. Sema Baba, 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 mimi ninaku. Sema Baba, Baba, mimi nina mbele zako, mbele zako nainama, nainama, mimi ninakuabudu. Mikono yangu Ambayo lazima uwe nayo unapoendea kwenye milki zako
Condition of the heart must have towards your position
ni hali ya moyo wa upendo,
is the condition of love.
kuthamini wengine kama unavyojithamini mwenyewe.
Valuing others as you value yourself.
Mungu hawezi kuwaingiza milki yake
God cannot take you into his position.
watu wasiothamini wengine.
People who don't value other people.
Upendo ulimpa Yesu kukirimiwa heshima ya hali ya juu.
Love gave Jesus to be given the honor, the highest honor.
Maandiko yanasema nini?
What the Bible says
Katika Yohana sura ile ya 15:13,
in the John 15:13,
maana hakuna upendo mkubwa kama huu
it says, there's no such a great love than this,
wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake.
of a man giving his life for his friends.
Maandiko yanasema nini?
What the Bible says
Katika Wafilipi sura ya 2 kuanzia mstari wa 5, iweni na nia hiyo hiyo iliyo ndani ya Kristo, ambayo ilikuwepo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yu namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu.
in the book of Philippians chapter 2, have
That's a love. Akatwaa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa mwanadamu. That's Jesus. Tena alipoonekana ana umbo la kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, na mauti ya msalaba. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lipitalo majina yote, ili kwa jina la Yesu Kristo kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni, vya duniani na vya chini ya dunia. Hakuna namna Mungu atammilikisha mtu asiye na upendo.
there is no way God can give possession a person who does not have love.
Yesu alipewa heshima
Jesus was given the highest honor.
ambayo hakuna, in fact hakuna kiumbe chochote mbinguni chenye heshima ya Yesu.
No any creature in heaven that has a respect that of Jesus.
Na maandiko yanasema akitajwa jina lake mbingu nzima, hata malaika wa tukuzo wanainama wanasema ni Bwana.
And the Bible says, when at the mention of his name, even the angels bow.
Lakini sababu ya miliki hiyo
But the reason behind ni moyo wa upendo.
is a heart of love. Mungu hatakufikisha kwenye miliki
God will take you to a position if you don't have love.
kama hauna upendo. Kuthamini wengine kama unavyojithamini mwenyewe.
Valuing others as you value yourself.
Na niliwaambia hapo, ukishaona kila unachowaza ni kwa ajili yako mwenyewe, una safari ndefu ya kwenda.
And I told you before, if always you think about yourself, you've got a long way to go.
Mungu nipe hela kwa ajili ya nini?
God, give me money.
Ya watoto wangu.
What for my children?
Mungu nipe kazi kwa ajili ya nini?
God, give me work.
Mume wangu.
What for my husband?
Mungu nipe nini?
God, give me so-so.
Kwa ajili ya nini?
What for my relatives?
Ndugu zangu. If only is all about you, you have a long journey.
Kama kila kitu ni juu yako tu, una safari ndefu sana.
Una safari ndefu mno.
You have a long journey to go.
Utapata chakula, lakini akiba utaka uwe nayo.
You'll get food to eat, but not surplus.
Mungu anatafuta watu wanaojibidiisha kwa ajili ya watu wengine pia.
God seeks people who work for others.
Hali ya moyo wa upendo utakufikisha mahali Mungu anataka.
The condition of your heart, the condition of your heart, love, will take you to where
Namba 4, moyo wenye uaminifu.
faithful heart.
Mungu hawafikishi kwenye miliki watu wasio waaminifu.
God does not take people to position who are not faithful.
Uaminifu kwao wenyewe na uaminifu kwa vitu vya wengine.
Faithful to themselves and faithful to other people's things.
Ukiwa na uaminifu ndani yako,
If you're faithful inside of you,
unaenda kumiliki.
you are going to have possession.
Biblia inasema asiye mwaminifu kwa lilo dogo
The Bible says, who is not faithful for the little one,
hawezi kuwa mwaminifu kwa lilo likubwa.
he cannot be faithful to greater things.
So kabla ya Mungu kukufikisha kwenye miliki,
So before God take you to your position,
ataangalia uaminifu wako.
he will assess your faithfulness.
Angalia kila maisha unaoishi, ishi kwa uaminifu.
See, every aspect of your life, be faithful.
Kama Mungu amekubariki maisha yako ni ya kiwango cha 50,000, ishi kwa uaminifu kwenye kiwango cha 50,000.
If God has blessed your life,
Mungu akikuona umeishi kwa uaminifu hapo, anakuvusha na kuleta kwenye laki. Akiona na hapo umekuwa mwaminifu, anakuvusha, anakuleta kwenye stage ya malaki.
if you become faithful again, it takes you above that level.
Akiona na hapo umekuwa makini, anakuvusha, anakuleta kwenye viwango vya mamilioni.
When he sees you again being faithful, it takes you to the level billion.
Halo, akikuona na hapo umekaa vizuri, anakuvusha, anakuleta kwenye viwango vya mabilioni.
So when you do well, it takes you the dimensions of billions.
Akikuangalia bado umetunza uaminifu wako, anakuhamisha hapo, anakuleta kwenye viwango vya matilioni.
Still, you keep your faithfulness, God takes you to the dimensions of trillion.
Nisikilize, nikupe siri ya mimi kufika hapa nilipofika.
Let me give you a secret of
Sijawahi kumuonyesha shetani siwezi.
I've never shown Satan I cannot.
Chochote shetani alichonionyesha hakiwezekani,
Whatever Satan showed me is impossible.
nilimuonyesha nayaweza mambo yote
I show Satan I can do everything in him who gives me strength.
katika yeye anitiaye nguvu. Kuona uwezi ni kuzitukana nguvu za Mungu.
Seeing you cannot is abusing the power of God.
Naona huwezi kuwa tajiri alafu na Mungu aliye tajiri.
If you can't be rich, and to God who is rich, there is a problem somewhere.
Kuna shida kichwani, kuna shida mahali.
There's a problem in the mind.
Don't show Satan you cannot do it.
Usimwambie shetani kwamba huwezi kufanya hilo.
Start it.
Anza.
Ukikumbuka unayo ahadi.
Remembering that you have a promise.
Moyo wa uaminifu.
The heart of faithfulness.
Waaminifu wanatawala.
Faithful people reign.
In fact, do you know, hata dunia inatafuta watu waaminifu kama ambavyo Mungu anatafuta watu waaminifu.
Even the world is looking for faithful people, and the world is
Kuwa mwaminifu kwako mwenyewe, kwa kujitunza we mwenyewe.
being faithful to yourself, for keeping yourself.
Unajua kitendo cha kwamba huwezi kutunza vitu vya watu ni tafsiri huwezi kujitunza hata wewe mwenyewe.
The fact that you cannot keep other people's things means you cannot keep your own.
Na unajua uaminifu ni nini?
And do you know what is faithfulness?
Ni kuepuka makosa.
It's to avoid mistakes.
Yaani makosa yatakufuatilia, lakini jiepushe na makosa.
Mistakes will always come, but avoid.
Unajua uaminifu ni nini?
Do you know what faithfulness is?
Ni hata baada ya kukosea kukubali kujirekebisha.
Is it is even after you've made a mistake to accept.
Uaminifu ni pamoja na kukubali kujisahihisha unapokosea.
Faithfulness includes to correct yourself when you are wrong.
Uaminifu ni nini?
What is faithfulness?
Ni kuepuka kona kona.
Is to avoid corner corner.
Kuna saa unashawishika kwenye kona kona.
There are times you are tempted in corner corner.
Unashawishika kusema uongo kwa mbali.
You are tempted to speak a slight lie.
Yaani kuna uongo unapakwa wanja mpaka unafanania mtu.
You see, like, a lie is alloyed.
Mungu hawezi kuwapa miliki watu ambao sio waaminifu.
God cannot give possession. People are not faithful.
Yaani kuna watu hapa mngeambiwa mkakae mbinguni wewe mnarudi duniani, mngeanza kuhamisha vitu vya mbinguni kuvileta huku. Yaani zile dhahabu kule mbinguni ungekuwa unakuja kupiga dili huku duniani. I'm telling you. Muulize jirani yako. Hivi Mungu akikuamini akakupeleka mbinguni ukawa unapiga tipu za kuja kutoka kule, vingapi ungevihamishia duniani? Kuna lulu.
There are rubies.
Yaani kuna vitu vya thamani.
There are lots of valuable minerals.
Vya kwa Mwarabu vyenyewe unaiba, ni vya mbinguni. Vya Wahindi unavitolea mlango wa nyuma, ni vya mbinguni.
Those things are heaven.
Vya huyo tu bosi wako unavichomoa kwa mbali, vya mbinguni ungevifanyeje?
The things of your boss you steal. What about those things in heaven?
Kuna mtu anasema mimi singefanya upumbavu huo. Hata baba zenu walisema hivyo hivyo wakati wa Yesu.
Somebody. Even the father said this the same the time of Jesus.
Hela za mume wako wenyewe akisahau mfuko wa nyuma urudishi.
Your husband's money,
Anasema upumbavu leo amejichanganya.
when they are forgotten in the trousers pocket, in the pocket of the trousers, you take them.
Tena unazificha mbali, unatulia unamwangalia tu. Mpaka anasema labda nimeziangusha baba, naona chochea ni kweli kabisa barabarani huko huko. Swali langu, ungepelekwa mbinguni uje hapa duniani, ungehamisha vitu vingapi kutoka mbinguni
My question is, if you are taken to heaven, how many things will we take them? How many things you take down to on earth?
kuvileta hapa? Alafu unajua kule mbinguni ubaya ni kwamba ukiiba haijulikani, maana vipo vingi.
In heaven, even if you steal, no one can take audit.
Ungeiba mara ngapi?
There are many things.
Kama hauna uaminifu,
If you lack faithfulness,
ni ngumu Mungu kusababisha umiliki.
it's very hard for God to cause you to have possession.
Hiyo sukari tu ya hapo kwa bosi wako,
That is sugar in your boss's office.
mifuko 50 unaiba kilo 2 na hajui.
50 bucks, you take two, and he does not know.
Mchele, kuna watu hawana uaminifu hadi kwenye maisha yao wenyewe.
Rice. Some people lack faithfulness even in their own lives.
Kuna jamaa mmoja alikuwa ananunuaga stock nyumbani kwake,
One man used to buy stock for home.
kama ni mchele kilo 50,
If for rice, 50 kgs,
kama ni sukari kilo 50.
sugar, 50 kgs.
Kumbe ameoa mwanamke asiye mwaminifu.
And not knowing, he married an unfaithful wife.
Pakishafanyika shopping, yule mwanamke anaanza kukata vipengele vipengele, alafu anaenda kutembeza barabarani anauza.
After the shopping, the woman began to that. And he goes to a street and sells them.
Yaani anajiibia hadi yeye na watoto wake.
She steals for herself and the children.
Ndugu zangu, kuna watu ambao ni bangi.
Brethren, there are people who are completely the weeds.
Ukipoteza uaminifu, umepoteza kibali kwa Mungu na kwa watu.
When you lose your faithfulness, you lose your favor before God and also favor before men.
Watu waliokuwa wanajua uibi, wakikukamata umeiba, hawataacha hela tena ovyo. Wewe umewahi kuwa na mtoto ambaye hujawahi kumshika anaiba, alafu siku moja umeweka 5,000 hapo ameiba, utaanza kuweka hela ovyo? Hata kama akikwambia nisamee, utamsamee, lakini my friend utakaa naye hivi. Wanadamu Utangaza kila mtu hisani yake mwenyewe, bali mtu aliye mwaminifu ni nani awezaye kumpata? Yaani watu wanajitangaza wao ni kina nani. Yaani kuna saa utawaonyesha watu wewe ni mwaminifu, lakini jua ya kwamba watu wanatafuta watu waaminifu.
People normally announce who they are.
Watu hawatafuti unachojitangaza, watu wanatafuta uaminifu ulionao.
People don't seek what you claim to be, but people seek your faithfulness.
Namba 5, moyo wa toba na shukrani.
The heart of repentance and thanksgiving.
Moyo ulio tayari kuomba msamaha na moyo ulio tayari kusema asante.
The heart which is ready to say pardon, and the heart which is say, I'm sorry.
Unajua kuna mahali Mungu anaweza kufikisha mpaka ukaona mambo yanaenda tu, hata nguvu ya kushukuru ukakosa.
There is a point you see things are moving, you don't have power to say thank you.
Usisahau hata kidogo, usisahau kumshukuru. Nisikilize, ni rahisi sana kuimba huo wimbo, but in a real actions you can forget it.
Listen. Very simple to sing that song, lakini katika vitendo.
Moyo uliobeba msamaha.
Heart which carries forgiveness.
Leo Yesu alikuwa ananiambia vitu hapo ofisini mpaka nikawa natetemeka.
Today Jesus told me things in the office and I was afraid.
Na moyo uliobeba asante
And the heart that carries thank you, that will be a position.
utamiliki. Niliwahi kufundisha viwango vya asante, vya shukrani.
I taught the dimensions of thanksgiving.
Na kushauri kama hujawahi kusikiliza ukarudia, nisema hata maisha tunayoishi baada ya kubarikiwa ni asante mbele za Mungu.
I want to advise you to follow up. I said, even our lifestyles is thanksgiving before God.
Ukioa mke wa pili baada ya kupata hela, maana yake unamwambia Mungu asante.
If you marry a second wife after you have money, that means that you are thanksgiving to God.
Ukiacha kanisa baada ya kuinuliwa cheo,
If you quit church after you are promoted, sasa una mambo mengi.
you are busy now. Hiyo ni tafsiri. Haikai Ruambe.
That means
Asante sana kwa kuniinua, sina tena hata muda na wewe.
I thank you, God, for lifting me up. I have no power, I have no time with you.
Nilitaja viwango kama 7 vya asante, vya shukrani mbele za Mungu.
I mentioned like 7 dimensions of thanksgiving.
Shukrani kwa maneno na shukrani kwa matendo.
Are you thanksgiving through words? Thanksgiving through actions.
Ukiona Mungu anakupa pesa alafu unajisikia vibaya kumtolea sehemu ya 10, manake ni asante.
When you see God gives you money and you can't give the tithe, that is your thanksgiving.
There are actions that have been translated in the Bible as our thanksgiving.
Kuna matendo ambayo kibiblia yanatafsiriwa kama ni asante yetu.
Yaani baada ya hayo yote umeamua kufanya hivi, manake nilitakiwa niseme asante na hii ndio asante yangu.
That means after all this you have received, I was supposed to say thank you, and this is my thanksgiving.
Dunia ingekuwa nzuri sana kama watu wanajua kusema naomba unisamee na asante.
I said that time that the world would be so nice if people ever learned how to say thank you.
Ndoa iko salama kama watu wanaweza kusema nasamee na asante.
Marriage is safe if people can say thank you.
Hakuna mtu Mungu atamfikisha kwenye milki
No one God can take into position
kama hajamtengeneza mtu huyo kufika kiwango cha kuishi maisha ya toba na maisha ya shukrani.
if God has not taken that person to live the life of repentance and thanksgiving.
Msamaha una maana sana
Our forgiveness is so meaningful
ikiwa utaachiliwa kwenye hali hii.
if only it is released with the following conditions.
Jifunze kuachilia msamaha
Learn to release forgiveness
katika kiwango cha juu cha hasira yako.
to the highest dimension of your anger.
Yes, forgive when you are in a peak of your anger. That's the forgiveness now.
Learn how to give forgiveness at a point to say, we better left east and learn.
And hiyo sasa ndio sifa ya Mungu.
That is the character of God.
Umekufika mahali mtu anakukosea mpaka unafika mahali unasema sasa
If you come to a point, someone is offending you, come to a point to say, now, when this is done, we end it here.
kwa hichi alichofanya tumeishia hapo. Umekufika hapo.
Have you reached that position?
Sasa hicho ndo kiwango sasa cha kusamehe.
That the dimension of forgiving someone, if you reach there, you are supposed to forgive someone.
Ukifika hapo ndo unatakiwa usamehe. Yaani ukimwangalia mtu namna hiyo unatamani umuue, ingawa unawaza segerea, unabidi uahirishe.
When you look at a person who feel like a killing, although think about the prison, postpone.
Ukishafika kiwango hicho, that is a time now to release forgiveness.
When you reach that dimension of anger, ndio wakati sasa wa kuachilia msamaha.
And that's Christianity now.
Na huu ndio Ukristo.
Samehe ili Mungu na wewe akusamehe.
Forgive in order for God to forgive you.
Achilia ili na Mungu na yeye akuachilie.
Let go so that God can let go.
Utaweza ukaonekana kama mjinga,
You can be considered like a fool.
lakini inapofika mahali ambapo, yani kuna wakati unajisikia umefika mahali pa kufanya maamuzi, yani hii pumbavu kama ni kazi unataka uifukuze sasa,
But when it comes to a point, you have to make a decision. If it's a job, you say, I want to chase it.
halafu kwa mbali unasikia sauti, msamehe.
And you're hearing a voice from afar, forgive.
If you can do that now, you are a Christian.
Ukiweza kufanya hivyo sasa, unakuwa Mkristo.
If you fail to do so, you are not yet a Christian.
Kama ukishindwa kufanya hivyo, wewe sio Mkristo bado.
We forgive at the peak of our anger.
Tunasamehe katika kiwango cha juu cha hasira zetu.
Katika kile kilele, where we are in a peak.
Tunapokuwa katika kilele cha hasira, it's about strangling someone and then I say, I forgive you.
Yani nimekaribia kuweka mkono kwenye shingo, alafu I remember nimekusamehe. Badala ya kukunyonga na kukumbatia. God bless.
Instead of strangling you, I embrace you.
Usicheze na huyo mtu.
Don't joke with this kind of person.
Usicheze na huyo mtu.
Don't joke with this kind of person.
Huyo mtu ana Mungu.
This person has God.
Wakati ambao umekutana mambo magumu kwenye ndoa yako, katika kiwango ambacho ukiangalia namna unasema, it is finished.
At the point in your marriage, you reach the highest dimension, you say, I am done.
That's the time to release forgiveness.
Ndio muda huo kuachilia msamaha.
Tangaza msamaha.
Announce forgiveness.
Ndoa nyingi zimeharibika.
Many marriages are broken.
Huduma nyingi zimeharibika kwa kushindwa kuachilia msamaha katikati ya kiwango cha juu cha hasira.
Ministries are broken for failing to release forgiveness amidst the highest level of anger.
Yaani mahali ambapo ukiangalia namna hii unasema huyu mtu kwani amenionaje?
A place where we look at a person and say, why does he take me to be?
Naweza nikamfuta nikimkutanisha na sijui nimtafute anafanya kazi wapi wapi na ndugu yangu, si wamfute kabisa kazi.
I don't know where he's working.
Kabla ya kuanza hivyo vikao vya kuanza kutumia ndugu zako wamkomeshe mtu, release forgiveness.
Before starting reconciliation meetings, achilia msamaha.
Huyo mtu Mungu anampigania.
That person, God fights for.
At the peak of your anger,
Katika kilele cha hasira,
learn to forgive.
jifunze kusamehe.
Wakati una sababu zote
At the point of all possible reasons
za kushtaki ama kushtakiwa,
of maybe accusing someone, taking someone to guilt, achilia msamaha.
release forgiveness. Umewahi kujikuta hasa hizi kesi, hebu kashiri, kwa mfano hizi kesi za mipaka. Yaani mimi sijui ardhi ina roho gani.
For instance, this case of rape, I don't know.
Hebu punga mkono namna hii. Mimi sijui ardhi ina neno gani.
I don't know what the land has.
Umewahi kujikuta unanunua ardhi yako, alafu kabla hujajenga ukuta, jirani yako anakuja anachukua hatua kamoja. Anaanza kujenga yeye. Halafu wanashindwa kuelewa kuna roho gani kwenye ardhi. Nafikiri ardhi ina roho.
I begin to ask, to wonder.
You can find even a bishop in the court. Yuko mahakamani, anasema ameruka hatua moja kuja kwangu.
You'll find even a bishop in the court is accusing someone has overstepped one step into my land.
Sijasema unyang'anywe vitu vyako,
I'm not saying that your things should be grabbed, but I'm teaching you forgiving when you have all the rights.
lakini nakufundisha kusamehe wakati una haki zote. Wakati mwingine wewe saa zingine angalia kuna faida gani unapata kwenye milolongo unayoendelea nayo.
There are times, ask yourself, what profit?
Maana kuna milolongo mingine ni ya kukupotezea muda na kukuongezea maadui bila sababu.
Some things are just wasting your time and increase enemies without any reason.
Hivi ukutanage na kesi ambazo ukiangalia zinahitaji msamaha tu? Hebu niambie.
Have you come across cases that you need just forgiveness?
Zipo nyingi sana.
In fact, kesi zote zo mahakamani zisingefika mahakamani kama watu wanajua kusameheana.
In fact, many cases should not go to, would not have called to the court if people learn how to forgive each other.
Lakini si tukusamehe.
Not only to forgive,
Kuna kitu kinaitwa shukrani.
there's something called thanksgiving.
Lazima mtu anayefika kwenye milki afikishwe mahali pa kuwa na moyo wa shukrani.
A person having possession must reach to a point of having the heart of thanksgiving.
Shukrani ni tafsiri ya kutambua na kuthamini ulichofanyiwa.
Thanksgiving is a mark of recognizing and valuing what has been done.
Yaani ukiona kwa mfano ukutana na mwalimu wako, mwanafunzi wako Pastor Ndomba, ananiambia Pastor, doctor, nashukuru sana doctor, hata hivyo ulinisaidiaga sana.
For instance, you meet maybe your student, Pastor Ndomba, a pastor, a doctor. Thank you, doctor.
Akaishia hapo.
You helped me.
Mwangalie vizuri sana huyo mwanafunzi.
Just helped me. And it's there. Be careful with that student.
Yaani unajua kuna watu ndimi zao ni nzito kushukuru.
Some people have heavy tongue to give thanks.
Si tu mbele za Mungu, hata mbele za watu.
Not only before God, but also before men.
Kuliko akwambie asante kama sio wewe pale, sijui kama ningevukaje, atatumia lugha tu nyingine. Ah, bro.
Rather than saying thank you, without you I could not make it, he'll use other language.
Yeah. Yeah, bro.
Yeah.
Yeah, bro.
Yeah, you know.
Yeah. Yaani anajikuna kuna kama mende. Yeah, bro. You don't have a thankful heart.
Kwa namna hiyo, huna shukrani ya kutoka dhati yako.
Kuna saa unamwangalia mke wako alafu unamwambia hivi, kama sio wewe mimi ningekuwa wapi?
There are times you look at your life and they say,
Kuna wanaume mko hapa mnajua wanawake zenu wamewavumilia mpaka umesimama.
many are here, you know how much your wives,
Kuna nafasi huyu mama alifanya, lakini ulimi unakuwa mzito hata kusema asante.
but your tongue is so heavy to say, I thank you.
Kushukuru.
Thanksgiving.
ni tafsiri ya kutambua na kuheshimu ulichofanyiwa.
That means recognizing and identifying what has been done to you.
Na kumbuka kushukuru hata unapofanyiwa mabaya.
Remember thanksgiving even when people are offending you.
Unajua wakati Bwana aliniambia hivi, sikiliza. Aliniambia hivi, nimuulize mtu katikati yenu ni nani ambaye aliwahi kufukuzwa kazi
God said, I should ask a person among you who was ever fired
na akaandika tena barua ya kushukuru kwa mema ambayo ameyapata kwenye ofisi hiyo.
and wrote a letter about good things he got from the same office.
You are demoted today, alafu unakuwa na moyo wa kuandika tena barua, nashukuru pamoja na kuondolewa kwenye nafasi hii kupitia kazi yenu nimejifunza mambo mengi, nimegundua hiki.
Unapunguzwa cheo leo,
You appreciate though you are demoted.
and you have a heart also to write appreciating letter.
Mimi niwaandikie barua ya mchango. Lakini unajua kuna watu wengine ambao kuna experience za maisha mlizipata kwenye ofisi hiyo, hata kama ili assume wewe unaanza kuandika barua ya kulaumu, hamjanitendea vibaya, nyinyi ni wabaya.
Fikiri. You begin to write a complaining down letter. You are bad.
Wewe utaka ufike mahali popote.
You want to reach anywhere.
Tena nikupe, ukiona unajibu namna hiyo, wana haki ya kukufukuza.
When you
Tena ilitakiwa kufunge kabisa.
respond like that, they have the right to fire you.
Kuna saa katikati ya mabaya yote waliokuandikia, waliokufanyia, unakumbuka experience ulioipata kutokana na kazi hizo.
There are times, amidst all the bad things that they did against you, you remember the strong experience.
Hata kama bosi alikuwa mbaya kiasi gani. Hii sio mambo ya kinafiki, you do it from your heart. Unakumbuka kuna vitu ambavyo vya positive umevipata kupitia ofisi hiyo, andika barua ya kuheshimu kile ambacho wamekusaidia, alafu submit. Nataka nikwambie kuna watu wengine utashangaa ule mlango ambao ulikuwa umefunga wanakufungulia mlango mwingine because of appreciations.
You'll be surprised. That gate that was closed initially, it will be open in the other way round.
Je, yule mchungaji aliyekuhubiria ukaokoka,
Have you? That pastor who preached for you and you got born again
akakulea mpaka ukafika viwango ulivyofika,
and mentored you to the dimension that you reached,
ulipoondoka uliondokaje?
when you left, how did you do?
Ulikumbuka kumwambia asante?
Did you remember tell him thank you? Because these things are connected with the heart.
Ukiona we ni mwepesi wa kusahau kusema nisamee, maana yake una shida kwenye moyo.
If you are quick to forget, say, forgive me, you have a problem in your heart.
Ukiona we unasahaugi kusema asante, una shida ya moyo.
If you forget to say thank you, you have a problem in your heart.
Kuna mtu ananiangalia vibaya, mimi sio niliokufukuza kazi, sio mimi. Wewe nenda kawashukuru, andika hata email ya appreciation. Kuna experience ulizipata regardless what. Hata kama mlipelekana mahakamani kesi ikaisha, kumbuka kuwashukuru sasa, kuambia asanteni, pamoja na hayo yote nilijifunza vitu vingi. I do appreciate you guys, you have good people. Full stop. In fact, kuna wakati lazima ugundue mazuri watu walionayo na kuyadharau mabaya walionayo.
There are times you must appreciate the good things people did to you and forget about the bad things.
Kwa majina naitwa Benedicta Mmasi. Leo ni mara ya pili kuja katika madhabahu hii. Tarehe 20 mimi ndo nilikuja kwa mara ya kwanza hapa. Nikaombewa na baba.
Ulikuwa na nini?
Nilikuwa naumwa shingo, mgongo, pingili zilikuwa zimeachana. Kwa hiyo nilikuwa siwezi kuinama.
Zimeachana.
Na pia mtoto wangu alikuwa anaumwa kama mimi. Kama mtakumbuka nilisema na mtoto wangu yuko Uingereza, lakini na yeye akawa anaumwa hivyo. Yaani maumivu haya yanatembea kama mtu anashona hiki kichwa. Ikija kufika hapa nakuwa kama napoteza uelekeo. Baada ya hapo siko nomo. Nakuwa kama nataka kupata uchizi au napoteza kabisa kumbukumbu. Kwa hiyo nilipofika hapa baba alivyoniombea nikapona, siumwi tena shingo, hakuna pingili kuachana. Mtoto wangu ni mzima.
Huduma ya RGCM maskani ya Mungu na watu wake iliyopo Goba Center, Dar es Salaam, chini ya mtumishi wa Mungu Evangelist Daniel Joshuan, wanakukaribisha katika ibada mbalimbali. Siku ya Ijumaa ni saa 10 kamili jioni na Jumapili ni kuanzia saa 4 kamili asubuhi na kuendelea. Ili kufika katika huduma ya RGCM popote pale unapotokea katika jiji la Dar es Salaam, panda daladala zinazoelekea Goba na ushuke kituo cha Goba Center. Unaweza kufuatilia ibada zetu kupitia YouTube account ya RGC Ministry. Kwa mawasiliano tumia namba 0764711544. Karibu katika huduma ya RGCM maskani ya Mungu na watu wake, ambapo wengi hufunguliwa na kuponywa.
Receive your sight.
Pokea kuona.
Macho ya rohoni yanafunguliwa.
The spiritual eyes
It is a